Ninachokiona ama naota?
Mbona mimi nipo na mara nyingi huwa nakuja hata kwenu pale tunapiga story, tunakutana vikijiweni kule.
Napiga stori na mie. Lini ulikuja nyumbani kwetu sisi kupiga stori na mie?
Kama wewe uliamini hilo, wewe muulize Kiduku atakwambia hali halisi jinsi ilivyo.
Naanza kuamini sasa. Kweli wewe inawezekana umepotea, wachawi wamekutoa akili, upo kama ndemwa, hujui unachokizungumza. Wewe unazungumza na mie, ulikuwa unakuja nyumbani kwangu unapiga stori. Sawa sawa. Basi kama hujapotea nenda nyumbani kwenu na kutafuta wenzako, sawa eh? Ah, nenda kwenu.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu.
Aache kutuma watoto wadogo, anawaponza. Mwamvita, na hicho kinu chenu cheusi kinachokunywa damu ya wanakijiji wasiokuwa na hatia kina mwisho wake.
Umekuja kutoa taarifa au umekuja kunitisha kwenye uwanja wangu?
Sijakuja kukutisha, ni taarifa.
Umekuja kutamba kwenye uwanja wangu?
Bwana mtaalamu, mimi nina majambo mawili. Jambo la kwanza, mimi nimepotelewa na ndugu yangu Dikodiko. Nadhani unamfahamu huyu kijana, anajishughulisha sana na uuzaji wa korosho na uvunaji wa korosho. Jambo la pili, mimi mwenyewe kuna mtu ananitokea. Mtu huyo kavaa kaniki nyeusi na amepaka sijui ni unga ule sijui ni nini, sijui ni mavi ya fisi yale meupe hivi. Nikienda huko ananitisha, nikitoka hivi ananitisha. Sasa ndugu yangu, naomba hebu unisaidie, maana nimetoka huko watu wanasema jiongeze, nikasema nijiongeze mimi mwenyewe, nikafika hapa kwako.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Kiduku Msanjilo.
La mama?
Ndumbaro.
Na huyo kaka yako?
Anaitwa Dikodiko Msanjilo.
Sawa. Alipotea lini?
Alipotea Jumanne.
Sawa. Hapa nikiangalia kuna zoari hapa kwa muda huo Jumanne hiyo siku, manake huyu mtu ni kweli, lakini huyu mtu yupo, lakini hajakufa.
Hapo unaposema huyu mtu yupo, mimi napata majibu ya moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wanakijiji wakija pale nyumbani wanasema oh, Dikodiko mara kanipigia simu, Dikodiko kaja nyumbani kaomba maji. Mimi nilikuwa siamini Diko mtu apotee au amekufa ataonekana vipi?
Hao watu waliokuambia kwamba wanamuona Dikodiko ni kweli wanamuona,
Ndio.
wala hawajakudanganya, wanakuambia ukweli. Na mshukuru Mwenyezi Mungu bado anampenda Dikodiko. Hilo la kwanza. La pili, kuna mizimu hapa imesimama, ndio kilichomsaidia Dikodiko. Kwa hiyo hapa kama Mungu tu anawaonyesha huyu mtu, ndio maana unaweza ukamuona alafu akayayuka, anawaonyesha kwamba anahitaji msaada. Kwa hiyo ndugu yako yupo.
Sawa, la Dikodiko tuliache, hebu angalia la kwangu kiundani zaidi, kwa sababu mimi ndo linaloninyima raha, alafu tutaangalia yote tutayafanyaje, maana haki hilo la mtu kukutokea, mimi sina amani mtaalamu. Nikiwa shambani natokewa na huyo mtu, nikiwa nyumbani natokewa na huyo mtu, na ndugu yangu Dikodiko pale katoka, mimi nyumbani niko peke yangu. Kuna wakati mwingine sasa nimelala naona kama nimebebwa napelekwa makaburini.
Mume wangu, mimi nimeitisha hichi kikao na dhumuni la kuitisha kikao hichi, kinu unachokimiliki. Kisisina ananichukia sana mimi, Na anajua mimi ndo mmiliki wa hicho kinu, kwa sababu mimi na yeye sasa hivi hatuelewani. Maana anaamini kuwa wewe utanirithisha mimi hicho kinu.
Kisisina, mbona mwelewani na shangazi yako? Kulikoni tena?
Mjomba, sio kwamba sielewani na shangazi. Haya yote chanzo ni wewe mjomba. Umekiuka makubaliano yetu. Umenituma kazi zote na nimezifanya kwa uaminifu. Hata uliposema ni muue mamangu, nimefanya. Kwa nini unashindwa kunipa sawa sana tulivyokubaliana?
Kisisina, mimi najua yote mliyoyafanya, yote, kipi kinaendelea najua, lakini ninachotaka kusema, wewe muda wa kukichukua kinu bado, bado mtoto, halafu wewe una roho mbaya sana.
Leo hii mimi ndo nina roho mbaya?
Kisisina, muda wako bado haujafika kupewa kinu. Ukifika utapewa. Wasiwasi ya nini?
Hapana mjomba.
Hilo swala ambalo unasema kuna mtu anakutokea,
Hilo ndo kubwa kwanza, hilo acha Dikodiko kidogo liache. Hilo la kunitokea linanitisha sana hilo.
nikiangalia hapa naona huyu mtu anatumwa kwa ajili ya kuja kukuzuru wewe.
Sasa mimi mganga, mimi sina matatizo na mtu. Sina matatizo na mtu na mwanakijiji yoyote. Mimi biashara zetu na ndugu yangu Dikodiko ni za korosho tu.
Kinachokuponza wewe ni kutaka kumsaidia Dikodiko, na kilichokuponza wewe mdomo wako, kwa sababu kuna mtu alikuja mlangoni kwako.
No. Ndio nakumbuka.
Alivyokuja wewe ulimjibu vibaya, kweli si kweli?
Yule mimi nakumbuka. Hata ingekuwa wewe mtaalamu ndo haupo nyumbani, unakuta mtu kaingia kasimama kwenye kizingiti nyumbani kwako, unamuuliza anakuambia mimi mgeni wako, una miadi na mtu kweli? Yule niligombana naye, tulipishana kauli, tuseme kifupi. Kwa hiyo yeye ndo amenitumia ule mzigo.
Sasa hiyo ndo sababu ya kumtuma huyo, kwa sababu wao wanataka kumtoa kafara ili damu yake waeke kwenye kinu cheusi. Sasa wewe unaingilia ili jambo, ndipo hapo ugomvi unapotokea.
Sawa. Sasa hicho kinu cheusi yani kina issue gani yani?
Hicho kinu cheusi kuna mtu anakimiliki yeye mwenyewe, amekikuta kwenye kona koo. Kwenye familia yao anatakiwa kila mwaka atoke mtu mmoja afe ili damu iwe pamoja, lakini kila baada ya miezi 6 au miezi 3 atoke mwanakijiji yoyote ili wakipoze kile kinu.
Sasa mtaalamu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hicho kinu hicho mimi nataka nifanye mpango, wewe nionyeshe kilipo nikiibe. Maana yake ikiwezekani kiwe kinatuletea matatizo. Ushaelewa? Mimi nikikiiba nikakuleta hapo, wewe unakijua kukizimisha au unakiwasha moto kinaisha kina?
Hicho kinu huwezi kukipata kama unavyofikiria. Kuna muda wanakiweka ndani, kuna muda kinafukiwa kwenye kaburi la kale ambalo hilo kaburi hadi sasa hivi halionekani hata kama ukilitafuta. Hiyo kazi yako ni ngumu. Kuna mambo mawili kati ya haya. Kama nitamtoa Dikodiko kampata wewe, aidha mimi nife au Dikodiko afe. Sasa hiyo kazi mimi upande wangu nikiangalia siwezi.
Kama hautafanya sawa sawa na tulivyokubaliana, ukanikabidhi hicho kinu, patachimbika. Sitakubali. Sitakubali.
Kisisina! Kisisina!
Unaona dharau? Kikao akijaisha mtu anaondoka, ana maana gani? Si dharau kwa kudharau hadi wewe mjomba wake. Unaona nakwambia?
Mke wangu, hebu tulia kwanza. Hili jambo tutaliongelea ndani taratibu, litakwisha. Kisisina bado mtoto wetu, tunao uhuru wa kumtawala na kumwambia mambo, atatulia.
Tutaongea naye vipi na kati mtu anadharau hivyo anakudharau kama mjomba wake? Mimi na kikao chenyewe na bora tu niondoke. Sitaki hata kusikiliza kikao chenyewe, wacha tu niondoke.
Mke wangu, ngoja.
Achana na mimi bwana.
Mke wangu.
Sitaki.
Oh, jamani. Kinu cheusi kinatufarakanisha. Haya, sasa ndoa itavunjika jamani. Lo, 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 lo. Kisisina umeniletea balaa sana mjomba. Lo.
Mwanangu mpeni mbeleko ambebe, mwanangu mpeni mbeleko ambebe mwanao. Ile singoma wala mtoto singoma, ile singoma wala mtoto singoma. Kuna uzazi kaburi naliona, namuita mama, mama simuoni, namuona visina mikosi mkononi, mwanangu mpeni mbeleko. Kumekucha.
Za saizi?
Salama, nikusaidie nini?
Samahani, mtaalamu nimemkuta.
Umeanza kuchangamka asubuhi yote hii. Huyo mtaalamu una shida naye gani?
Nina mazungumzo naye binafsi.
We dada, mume wangu una shida naye binafsi. Hiyo shida shida gani? Kusema nyinyi mkakae pembeni mwanze kujielezea. We dada, usitaki kuniambia kwamba ni mke mwenzangu eh?
Dada, tuheshimiane. Nimekuja hapa nina shida ya mtaalamu. Wewe huyo ni mume wako na mimi wala sina haja ya mume wako, ila tu nina mazungumzo naye na siwezi nikaongea na wewe mpaka niongee na yeye. Ni ya ndani ya ofisi na sio nje ya ofisi.
Maskini wewe. Hivi mnamwona mganga hivi? Mnamwona mtaalamu? Mkija kumpa shida zenu anawasaidia. Shoga yangu. Kaa pale msubiri. We dada, inyanyue hiyo miguu yako, maana unanipigia kelele. Kwenye nyumba za watu tu asubuhi asubuhi.
Kwani vipi tena? Unajua nini muhimu?
Unajua mimi roho yangu inasita kabisa toka natoka nyumbani.
Asa wewe kipi kinachokufanya mpaka roho isite?
Yaani mimi naona kabisa huko tunapoitwa sioni kama kuna jambo la maana.
Omi, siku zote naambiwa usimdharau mtu usiyemjua. Kiberiti katuita, inabidi tuitikie wito. Na vile vile ana mashamba mengi. Huwezi jua, inawezekana akatupa kibarua tukafanya tukapata pesa. Sasa wewe unavokataa wito, aya nyumbani pale una kazi gani kwa muda huu? Si umelala tu.
Huyo Kiberiti toka lini sisi na yeye tuna mazungumzo yoyote? Hata mazoea ya ukaribu. Leo atuite akatuambie kitu gani cha msingi.
Unaambiwa itikia wito, kataa maneno. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuitikie wito tukasikiliza anasema nini.
Sawa, tuende. Kama umesema ana mashamba huenda akatupa kazi. Sawa, nimekuelewa.
Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu.
Macho yangu naota. Nakuuliza wewe. Macho yangu yanaona kweli ama naota?
Wewe utakuwa unaota. Kwani wewe ni shangaa hapo nini?
Inavyosemekana wewe bwana Madikodiko umepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kijiji kizima kinazungumza hivyo. Lakini ukiachana kijiji kuzungumza, hata mdogo wako mimi katoka kuniambia bwana Kiduku, wewe kwani ufahamu kama kaka amepotea? Nikasema mimi nalifahamu hilo swala. Hasa ajabu na kuona hapa, mbona sielewi elewi?
Unachokiona ni kitu asilia na hiyo wala sio ndoto. Labda wewe utakuwa na matatizo yako ya ndoa hayo, ndio maana yanakuchanganya.
Ni kweli nina mambo yangu ya ndoa, lakini haiwezi kunichanganya hivyo mpaka nikashindwa kujua hiki ninachokizungumza ni nini. Ukweli kabisa wanakijiji wanasema wewe umepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sijui umerogwa, sijui umekuwa msukule, sijui unalimishwa huko wapi shamba huko, sijui unafanya kitu gani, hawana uhakika. Sasa nakuona unatokea kwa huko bondeni. Ndio nakuuliza kweli naona hiki ambacho nachokiona ama naota?
Mbona mimi nipo na mara nyingi huwa nakuja hata kwenu pale tunapiga story, tunakutana vikijiweni kule.
Napiga story na mie. Lini ulikuja nyumbani kwetu sisi kupiga story na mie?
Kinu, kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu.
Cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.